Me TV TZ Online.
Mzee Karume aliuliwa tarehe 7 Aprili na wahaini wa chama cha upinzani. Na kama unavyoona historia yake ukifika pale, Mzee Karume kauliwa ghafla, na kwa kweli imekuwa kama Wazanzibari wamezimiwa taa yao ya ghafla. Kifo cha Mzee Karume, Wazanzibari wengi wanakumbuka mambo mengi mazuri aliyotuachia, ikiwemo Uzanzibari kuwa ni raia, pili Zanzibar kuwa jamhuri. Pia Mzee Karume ametuachia muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tukaipata nchi inayoitwa Tanzania. Mzee Karume katuachia mnyonge kugomboka, kupata mamlaka ya ardhi, kumiliki ardhi na uchumi wake wa maendeleo. Haya ndio mambo ambayo Mzee Karume atuletea, ametuachia, ikiwemo wazee kuhudumiwa inavyowajibika kama Dr. Shein anavyofanya hivi sasa hivi, kuwasaidia watoto sebleni, kuwalisha na kuwavika. Hii ni sera ya Mzee Karume aliiweka. Kama hayo haitoshi, kuwalinda watoto wadogo ili iweze kuondokana na mambo ya kutupwa tupwa. Haya ndio mambo ambayo Mzee Karume ametuachia, na tunatarajia kwamba viongozi wetu wengi wanaokuja watafuata nyayo za Mzee Karume kwa vitendo, sio kwa mdomo. Wanachoendeleza kimoja Mzee Karume ni mamlaka, kwa sababu zama za ukoloni cheo Mswahili hana, lakini leo Afrika wanapata utawala vyeo vyote wanavyo Waswahili. Kabla ya utawala wa kifalme Mswahili anaishi onokoa balozi au bawabu hotelini. Mzee Karume katuachia mfano ambao wanaofuata wazee sasa hivi, utawala wa demokrasia kugombea majimbo. Katuletea Mzee Karume ili tugombea, baada ya miaka 5 uchaguzi unakuja tena. Hii katuwekea Mzee Karume. Ingawa alisema baada ya miaka 50. Baada ya mapinduzi hapa Mzee Karume alizuia mpaka miaka 50 ili iondokane ile sumu ya ukoloni. Alafu ndo akaleta uchaguzi. Lakini Mzee Aboud Jumbe ameletea uchaguzi mapema sana kabla ya miaka 50 kutimia. Tuwe na moyo wa uchumi, tuwe na moyo wa utu, tuwe na moyo wa kuwafikiria wanyonge. Kile kikubwa mnachokipata nyinyi, msiendelee kuchukua kikubwa zaidi, mwachie wanyonge na wao wafaidike na matunda madogo. Sasa hivi wakati tulionao, mkubwa akichaguliwa leo ataona majumba 6, ana magari 5, ana maduka, ana mabasi. Huku sio sera ya Mzee Karume. Mzee Karume kafa ni maskini. Mama Fatuma Karume yule pale anachumiwa na nchi. Kwa hivyo huo ndio mfano ambao naupigia kelele viongozi, tujitahidi kurudi kuwafikiria wanyonge, na ndio sera ya Mzee Karume kupindua nchi hii. Lazima turudi kwenye rana ya uzalendo. Tukilinganisha na nyayo Mzee Karume, uzalendo umekuwa mfinyu sana kwa viongozi wetu. Wananchi wa kawaida wanao uzalendo, lakini viongozi hawana wazalendo. Leo wao hawajitolei katika ujenzi wa taifa, watoto wao hawashiriki kwa mambo ya JKU, lakini wanapata ajira kwa milango ya nyuma. Elimu, matibabu, badala ya kutibiwa hapa wanawasafirisha. Mzee Karume alikuwa hafanyi hiyo. Magufuli leo tayari mkewe anatibiwa hapo Tanzania, hakupelekwa nje. Mama yake anaugua hivi sasa hivi na hakumpeleka nje. Lakini viongozi wetu wanaruka wanaenda wakitibiwa nje. Huu ni mfano ambao Mzee Karume aliukataa.
Kwa habari na matukio mbalimbali, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya MeTV TZ Online.